Kuwataka wafanyakazi wa sekta ya uchukuzi kufuata utaratibu unaoelekezwa na bajeti mnayoipitia leo. Aidha, napenda kutumia fursa hii kuzielekeza taasisi zote zilizo chini ya sekta ya uchukuzi kuhakikisha kuwa mnawashirikisha watumishi wenu katika taasisi zao au taasisi zenu katika kupitia mipango na bajeti ya taasisi zenu kabla ya kuziwasilisha kwenye msajili wa hazina. Ninaomba na nyinyi mwape fursa wafanyakazi wenu, ni muhimu sana. Vinginevyo kama mtapeleka tu kwenye msajili wa hazina bila ya kuwapa fursa, utekelezaji wake unaweza kuwa na changamoto kidogo. Wapeni fursa, wachangie, watoe maoni, watapinga baadhi ya maeneo, lakini mwisho wa siku tutapata bajeti ambayo itakuwa ni ya taasisi. Pamoja na ulazima wa baraza kukutana kisheria kama ilivyoelezwa na mwenyekiti kwenye hotuba yake, mkutano wa leo wa kujadili mpango na bajeti ya mahala pa kazi umesisitizwa kwenye sheria ya fedha sura namba 439 na mwongozo wa kuandaa mpango na bajeti wa mwaka 23/24. Hivyo mkutano huu upo kisheria na una jukumu la kufanya maamuzi makubwa kwa mustakabali wa sekta ya uchukuzi, serikali yetu na nchi yetu kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe wa baraza, katika mkutano wa baraza uliopita mwezi Aprili mwaka jana, kulikuwa na masuala mbalimbali yaliazimiwa ili kufanyiwa kazi. Ni imani yangu kuwa katika mkutano huu mtapata taarifa hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wake. Aidha, ni matarajio yangu kuwa mbali na kufanya tathmini hiyo, mtaweka malengo mapya ambayo yataitoa sekta ya uchukuzi hapa ilipo na kuwezesha kuchangia vizuri katika kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi na kijamii. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, nimepewa taarifa kuwa moja ya madhumuni ya mkutano huu ni kupitia makadirio ya mpango na bajeti ya sekta ya uchukuzi kwa mwaka wa fedha 23/24. Lengo la kufanya hivyo ni kuwafanya watumishi wote wa sekta ya uchukuzi kuwa na uelewa pamoja katika masuala ya bajeti na utekelezaji wa mipango inayoambatana nayo. Mimi mwenyewe binafsi nafarajika sana na hatua hii kwa kuwa inaweka uwazi na kuwashirikisha wafanyakazi kuandaa mpango na bajeti. Utaratibu huu utaleta tija kubwa katika kupanga na kutekeleza shughuli za maendeleo za sekta ya uchukuzi na taifa kwa ujumla. Napenda kukupongezeni sana ndugu mwenyekiti na baraza zima kwa kusimamia vyema uwazi na ushirikishwaji wa wafanyakazi wote wa wizara, hasa sekta hii ya uchukuzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika eneo la bandari pia tutafanya ukarabati wa bandari katika maziwa makuu, na bandari hizo ni pamoja na bandari ya Kigoma ambayo wenzetu wa JICA wamekubali kushirikiana na TPA kwa niaba ya serikali ili kuboresha bandari ya Kigoma.
Wasiwasi wake ni wa nini? Hata mimi nimeingia nikamuona, sijapata muda sio.
Lakini kutakuwa na maboresho ya bandari ya Mwanza, Kemondo Bay, bandari ya Musoma na pia bandari ya Mbamba Bay itajengwa ili kuweza kupokea mzigo kutoka Mtwara kwa maana ya kuhudumia nchi ya Malawi na hata sehemu ya nchi ya Zambia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo la bandari pia kutakuwa na ujenzi wa bandari ya Bagamoyo ili iweze kusaidiana na bandari ya Dar es Salaam katika kuhudumia mzigo ambao tunatarajia utaongezeka kwa asilimia zaidi ya 5 kutoka mzigo tulionao sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi nyingine itakayotekelezwa ni kukamilisha malipo ya kimkataba kwa ajili ya ununuzi wa ndege Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna ndege 4 ambazo tunatarajia zitawasili, lakini ndege moja tunatarajia kuipokea mwishoni mwa mwezi huu au mwezi wa 4, na ni ndege ya mizigo. Lakini kuna ndege 3 ambazo zitakuja kwenye mwaka mwanzoni kabisa wa mwaka wa fedha wa 2023/24, maana yake kuanzia Julai, kati ya Julai na Disemba tutapokea ndege nyingine 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kutakuwa na ununuzi wa ndege moja aina ya Boeing, lakini pia kutakuwa na ununuzi wa de Havilland, hizi ndege ndogo ambazo zimeonekana zinafanya vizuri katika usafiri wa anga. Kazi nyingine itakayotekelezwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ujenzi na ukarabati wa meli katika maziwa. Katika ziwa Tanganyika, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutakuwa na ujenzi wa meli ya mizigo na ya abiria, lakini katika ziwa Victoria kutakuwa na ujenzi wa meli ya mizigo pamoja na kuendelea na ukarabati wa meli zilizopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo lingine ni la hali ya hewa ambayo kwa kiasi kikubwa tumeshafanya yale makubwa yaliyotakiwa kufanyika katika eneo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na mpango wa kununua rada 7 na rada 5 zimeshanunuliwa na zimewasili. Tuko kwenye utaratibu kwa ajili ya kupokea rada 2 ili kukamilisha zile 7 ambazo pia zimetajwa kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya mwisho iliyopangwa ni kuboresha vyuo vya mafunzo katika sekta ya uchukuzi, na kwa maana hiyo tunaongelea DMI na NIT. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nikutaarifu kuwa sekta ya uchukuzi tumeendelea kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo na majukumu mbalimbali ya uendeshaji kwa mafanikio makubwa. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru wale wote ambao wameweza kufikia mafanikio haya, wameweza kutuwezesha kufikia mafanikio haya. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ziko baadhi ya changamoto hasa katika eneo la miradi, na miradi hiyo imekuwa haikamiliki kwa wakati. Naomba niwe mwazi, na pia huduma za uchukuzi kutotolewa kwa viwango vinavyotakiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hili tunahitaji kuongeza usimamizi ili kuhakikisha tunafikia malengo yetu kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuahidi kuwa tutakuwa wakali sana kuanzia sasa kwa wale ambao wanatukwamisha kufikia hayo malengo.